Tumsifu Yesu Kristu. Leo tutajifunza kwa habari ya jambo moja ambalo limekuwa na maswali mengi kwa wanasayansi, wanasaikolojia na wataalamu mbalimbali wa maisha ya binadamu. Jambo hili ambalo limekosa majibu kwa wengi ni stigmata. Stigmata ni madonda ambayo yanamtokea mtu pasipo kupatwa na ajali yoyote au kuumizwa na kitu chochote. Zaidi sana madonda hayo yanatokea yenyewe tu. Madonda haya ni madonda matakatifu ambayo mtu anapewa kama zawadi na Yesu mwenyewe. Madonda haya yanafanana na madonda yale ambayo Yesu mwenyewe aliyapata alipokuwa akisulubiwa, akiteswa, hata pale alipokuwa akikomelewa kwa misumari. Madonda haya huweza kutoweka kwa wakati hata pengine pasipokuwa na matibabu. Madonda haya yamebaki kuwa ni ya kushangaza na ya kutisha kwa watu wengi. Watakatifu mbalimbali ambao walipata madonda haya matakatifu ni pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Alipata madonda haya alipokwenda mlimani kusali. Lakini pia Mtakatifu Padre Pio alionekana na madonda haya na aliishi nayo kwa kipindi cha miaka 50 mfululizo, na hata ilipotimia miaka 50 kama ambavyo Kristu alimwahidi yatatoweka madonda haya, alipona kwa kutibiwa kwa muda wa masaa 3 tu, madonda hayo yaliweza kutoweka yenyewe. Lakini watakatifu wengine waliopata madonda haya ni pamoja na Mtakatifu Rita wa Kashia ambaye alipata madonda haya kwenye paji la uso wake, Mtakatifu Veronica Giuliani, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Teresia wa Avila ambaye alipata madonda haya kwenye moyo wake kwa kuchomwa mkuki na malaika na hivyo kubadilisha kabisa maisha yake. Mtakatifu Catherine wa Siena pia alipata madonda haya. Kwa maajabu haya ya madonda haya ambayo watakatifu waliyapata, ambayo walikuwa ni binadamu kama sisi, basi yanatupa nasi chachu ya kujifunza zaidi, kujua mambo mengine ambayo hatuyajui, lakini kujiweka na ukaribu au kutengeneza muunganiko mkubwa na Mungu ili kuweza kupata na kujua vitu vingi ambavyo vimefichika tusivyoweza kuvijua. Watakatifu hawa waliopata madonda haya matakatifu, maisha yao hayakuwa ya kawaida. Kwa mfano kama Mtakatifu Padre Pio, uwezo wake wa kuweza kuonekana sehemu mbili tofauti haukuwa wa kawaida. Maana aliweza kuonekana sehemu mbili tofauti na alikuwa akihudumu kwa wakati mmoja. Mtakatifu Teresia wa Avila pia aliweza kuona mambo makubwa na magumu hata ambayo watu wengine wasingeshindwa kuyaona. Mtakatifu Fransisko wa Asizi pia tunasimuliwa ya kwamba aliweza kuweza kuongea hata na viumbe vingine vikaweza kumsikiliza, viumbe kama ndege na viumbe vingine. Kwa madonda haya tunajifunza upo umuhimu basi wa kutenga muda na sisi kwa nafasi yetu tuweze kukaa karibu na Mungu ili kwa wakati wetu na kwa majira yetu yale ambayo Mungu amepanga kutufunulia kwenye maisha yetu tuweze kuyapata. Tumsifu Yesu Kristu.